We are playing with fire. I was an adult when there was detention without trial. Detention without trial was a bad thing. But being killed in a police cell is worse than detention without trial. It reminds me, Mr. Speaker, of the impunity we saw when, Mr. Speaker, then Vice President Moi lied to the country that Josiah Mwangi Kariuki had traveled out of the country when they had killed him. The same impunity we saw the police tell the country that Dr. Robert Ouko had committed suicide when they had killed him. The same impunity, Mr. Speaker, that I saw in South Africa in 1977 when an intellectual, Steve Biko, was brutalized in a police station and they faced the world and they told the world that the guy had died from starvation. The whole world woke up and moved against South Africa to stop apartheid. I'm asking that this matter be escalated to a level whereby we must bring fear in government for government to respect human life. Mr. Speaker, it is not enough to ask that the Deputy Inspector General resigns. We want the same speed which we saw when our colleague was killed last month. When arrests were made, we want Mr. Eliud Lagat to be arrested so that he can write a statement from a police station for it to be clearer to him that he has a responsibility. Mr. Speaker, the police officers who went to Migori and brought this boy from home to Nairobi so that Lagat could see him when they are slapping him around should equally be arrested. Why are they walking free? As far as I'm concerned, seeing the shape of that face, the guy could not possibly would have wanted to hit the wall using the front of his head. It is only Parliament, Mr. Speaker, which can bring this to an end. We must protect our children. Members of Parliament in the National Assembly and here, that boy who is lying there is not in any way different from our own children. And it is this Parliament that will bring this to an end. It is too much, and the thing must escalate.
Senator for Kilifi County, Senator Madzayo.
Asante Mstahiki Spika. Mstahiki Spika, jambo la kwanza ni kwamba tunasema pole kwa ile jamii ambayo imempoteza yule kijana Albert Ojwang. Zaidi sana tukiangalia tunaweza kumwambia pole sana baba yake ambaye alikuwa huyu ni mtoto wake ali pekee wa kuzaliwa peke yake, na ambaye alikuwa baba yake alikuwa na nia kwamba mtoto wake atafaulu katika maisha. Ndio sababu yeye akawa anafanya kazi ya mawe ya kuchimba na kukatakata mawe akiweza kumsomesha mtoto wake. Nampatia kongole huyo mzee kwa sababu alisomesha kijana na kijana hakupoteza ndoto ya baba yake, akawa graduate. Lakini sasa baba yake anasema anataka kuletwa mbele ya huyu mtu anaitwa Lagat, apigwe risasi yeye sasa afariki. Huo ndio uchungu ambao baba yake anasikia saa hizi. Tunakemea sana kifo hichi. Cha pili ni kwamba huyu alikuwa kijana mdogo sana, na yule alikuwa kijana mdogo wa miaka 31. Yule msichana ni umri wa Methu hapa, Senator Methu. Yule kijana alioa kutoka Giriama huko kwetu. Bibi yake ni mtu ambaye sisi tunahusiana. Kwa hiyo kama alikufa yule, alijua aliua shemegi yangu, na yule dadangu sasa atakuwa mjane na ako na mtoto wa mwaka mmoja. Shame on this officer. Aibu kubwa sana ambayo imetokea katika nchi yetu ya Kenya. Kama mimi ningekuwa rais saa hizi, Ningekuwa nishafuta watu katika hiyo ofisi. Huyu hafai kuketi ndani ya hiyo ofisi hata dakika moja. Huyu mtu anaitwa Lagat, kwa sababu ameondoa maisha ya kijana mdogo ambaye alikuwa na future katika nchi hii. Na sisi hatutakubali hata kidogo kwamba ifichwe hichi kifo. Wanaanza kusema sasa, kwa sababu yeye ni DIG, anafikiria anaweza kudanganya Wakenya wote. Anasema ati mtu alijigonga na ukuta alafu akaanguka chini akakufa. Kwani alikuwa anacheza mpira yeye huko ndani? Ukuta si mpira, ukuta ni ukuta. Na alafu ukuta hawezi kuua. Hakuna mtu alijigonga ndani ya police cell, otherwise pengine awe amejinyonga. Kwa hiyo Bwana Spika, sisi tunasema ya kwamba kitendo alichofanyiwa huyu na huyu jamaa ni hatua lazima ichukuliwe. Hauwezi kutoa mtu kutoka huko, upite ma police station mengi, upite maeneo yote ya mapolisi mpaka umlete hapa Central uje kumuulia hapa ndani. Na hawezi kukataa.
Senator Ali Roba.
Thank you very much, Mr. Speaker. So that my brother Osotsi understands this is not a matter of party. I stand here as the party leader of UDM to condemn this incident that has happened. It's the ugliest incident of the season. When you get a suspect reprimanded and put in under police custody, being brutally murdered and claimed that the suspect has hit his head on the wall. And there is no case of epilepsy or some issues to do with medical condition that this suspect has been suffering from or presumed to have been a prevailing condition. Mr. Speaker, sir, suspension of police officers is just the beginning. And I believe with conviction, as Ali Ibrahim Roba, myself, that there are people hell-bent in setting up the image of the president and setting up the president to and spoiling the image of this president in this country. And it seems to be deliberate. The president must act swiftly to make sure that this protection happens. Unless somebody is gifted with thickness, how can you pick somebody, put the person behind bars, and kill the person and start telling the public that the person has hit his head on the wall? This is inconceivable. In this day, age and era, I do not believe it can be something that will have any angle to government position, but rather a complete setup by individuals who are hell-bent at spoiling the image of the president. Mr. Speaker, sir, we demand as parliament